Specioza Mystery, na huku tupo Kisesa, kijiji kinaitwa Bukandwe, kwenye shamba linaloitwa EL's Farm. EL's Farm kikubwa inashughulisha na ufugaji wa ng'ombe za kisasa, tukimaanisha ng'ombe za maziwa, ambao tumejikita kufuga aina kama tatu za ng'ombe, tukiwa na Jersey na Friesian hapa kwa ajili ya kupata maziwa bora. Kikubwa ni kwamba nilifika Mwanza na nikapata challenge ya maziwa. Asilimia kubwa wanauza maziwa kwenye chupa za maji ambazo zimekuwa used. Kwa hiyo nikawa naona ni challenge kubwa na ni changamoto sana kupata maziwa bora yenye viwango kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo nikaamua nitapateje hayo maziwa, nikaona sasa ni njia nzuri, nikawa na ng'ombe wa kwangu. Kwa nilianza nikiwa na ng'ombe watatu ambaye kwa saizi amebaki mmoja yule pale ngoko huyu mrefu hapo, amebaki mmoja, wawili nilishawauza. Vijijini wengi wanafanya ng'ombe loko kwa kuwatoa kuwapeleka malishoni na kuwaleta, lakini mimi nafanya zero grazing kwa sababu ya mazingira yanatuforce kwamba sasa ng'ombe inatakiwa wawepo ndani, wakae ndani, kwa badala ya kuwatoa na kuwapeleka machungani kama kijijini, wa kwangu ni zero grazing. Tutakata chakula, tutawaletea mahitaji yao yote ya muhimu wakiwa hapa bandani. Challenge kubwa ninayoipata, cha kwanza ni namna ya kuwahudumia. Nilivyoanza nilikuwa sina uelewa sana wa namna ya kuwalea, kuwatunza na hivyo. Kwa nilipata baadhi ya ng'ombe walifariki, wakafa. Na at the end, siku zinavyozidi kwenda nazidi kupata elimu kutoka kwa wataalamu mbalimbali, kutoka kwa masoko mbalimbali, kwamba namna gani ya kuingia pia sokoni kwa ajili ya bidhaa zangu. Na malisho kidogo ni challenge, yanaweza yakatupa shida kidogo, kwa sababu usipokuwa na vifaa vya kutosha kukusanya wakati wa kiangazi inakuwa shida kidogo. Kwa lazima masika yanapoisha na nini ujitahidi kukusanya stoku kwa ajili ya kulisha kiangazi. Ni kweli ni gharama kukipata, lakini kikiwepo na ng'ombe wakala vizuri, unaona ile hela ya kuuza maziwa inaweza ikakizi kupata kukizi hizo gharama za chakula. Japo pia upatikanaji sometime inakuwa changamoto. Kwa hiyo kikubwa ninachofanya ili nipate kwa urahisi na kwa wakati ni mawasiliano. Jinsi gani nitafika kupata hicho chakula chao, namna gani nitakusanya hizo nyasi kwa ajili ya kiangazi. Kwa hiyo inafika stage kipindi kile kiangazi inaingia kabla, kwa hiyo nachukua hadi part time ili kwa ajili ya kukata nyasi na kukusanya na kurundika kwa ajili ya EL's Farm. Kwa kweli soko ni kubwa, kana kwamba inafika stage tunabidi tutafute ziada maziwa kwa wafugaji wenzetu, kwa sababu kuna kipindi EL's Farm inazalisha maziwa lakini hayakizi soko lililopo. Kwa ng'ombe tunao, ila bado soko ni kubwa, hatujalitako soko lote kwa sababu wateja ni wengi. Na EL's Farm bado inapambana namna gani ya kulimanage hilo soko mtaani. Product ya EL's Farm mpaka imfikie mteja, manake imeshakuwa labeled, tumeifanyia package, tumeiweka katika hali nzuri. Kwa hiyo price yetu haitakuwa sawasawa na price ya watu wengine, kwa sababu kinaenda kitu chetu kikiwa cha kiwango mtaani. Changamoto kama EL's Farm katika soko kwamba imefika stage EL's Farm ina uhitaji wa kuongeza uzalishaji. Na kwa sababu soko limekuwa kubwa, challenge kubwa ni namna gani tunaongeza huo uzalishaji. Hiyo ndio challenge kubwa tunayoiface kwa sasa. EL's Farm mpaka sasa tuna ajira mbili za kudumu ambao na wasaidizi wawili wako hapa shambani na ajira moja ya part time ya daktari kuja kuona na kutembelea shamba, kwa sababu mara nyingi tunapandisha kwa kutumia artificial insemination ili kupata ng'ombe wale tunaowahitaji sisi na mbegu tunayoihitaji sisi itoke hapa shambani. Kwa hiyo challenge ya vijana wa shamba ni kweli ni kazi kumanage binadamu, lakini tunaitako kwa kuweka, tuna kacha za kwetu kwamba mfanyakazi akifika anatakiwa afanye 1 2 3.
Mfanyakazi akiwepo anatakiwa aendane na hiki na hiki, na sometime tunabidi tu provide hata mkataba kwamba sasa umefika iwe hivi na hivi, ili usije tu ukaamua asubuhi umefika kesho haupo. Kwa hiyo nahisi tunaiendo hiyo changamoto kwa namna hiyo. Kuku nafuga kienyeji, kwa hiyo soko lao ni kubwa, soko ni kubwa sana, na kuwapata pia watu wanawahitaji, kwa sababu waliopo sokoni wengi ni broilers, lakini kizazi chetu pia saizi kinahitaji sana vitu natural. Kwa soko letu kwenye kuku ni kubwa sana, pamoja na bata. Challenge iliyopo ni hawa bata bukini. Wenyewe soko lao ni kubwa, lakini wao kuzaliana ni challenge kidogo, wanachukua muda sana kuzaliana, lakini soko lao ni zuri na ni kubwa. Wanataga mayai machache cha kwanza, lakini pia wao I don't know, labda ndo wameumbwa hivyo, lakini ukuaji wao ni wa haraka, lakini kuja kwenye kuzaliana wako slow kidogo, ila wanapenda hivyo kama mapambo, wawe kwenye maji, waogelee, waenjoy, hicho ndo kitu wanapenda zaidi. EL's Farm kikubwa kinachotupa changamoto mpaka sasa ni maji. Tumechimba kisima, lakini tumechimba loko, kana kwamba ikishafika kiangazi maji yanapungua sana, inafika stage tunapata ndoo hata 4 kwa siku. Kwa hiyo kwa ng'ombe wetu wote hawa na hayo maji ndoo 4 hayatutoshi, inabidi kwenda kutafuta kwenye kisima kingine cha kijiji. Kwa kisima na maji ni changamoto kubwa tunayoipata katika EL's Farm. Kwa kweli EL's Farm tuko kwa viwango na tunafanya vitu vyetu kwa ubora. Ukinywa maziwa yetu hautachoka, kesho utapiga tena simu. Ukinywa maziwa ya EL's Farm hauwezi kuchoka, utapiga simu tena kesho unayahitaji, kwa sababu yanakamuliwa kwa usafi, hayana harufu harufu, yanakuwa packed vizuri mpaka kumfikia mteja. Karibu karibu tu ungishe, uisapoti biashara yetu iweze kukua.